Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Lakini yeye chama ndio kimempa jukumu yeye binafsi kuwa pale kushuhudia kila jambo linaloendelea muda wote, awe hospitali ili iwe rahisi kujua ni nini ambacho kinaendelea pale hospitali ya rufaa ya Mbeya. Na la mwisho kabisa, tunaamini uchunguzi wa jeshi la polisi watatoa taarifa mapema, kwa sababu jambo hili limezua taharuki kubwa. Tunalitegemea jeshi la polisi litoe taarifa mapema iwezekanavyo. Likiendelea kukaa kimya, kama chama tutalazimika kutoa taarifa za awali ili Watanzania wajue Mdude amesema nini kwa hatua ya mpaka sasa. Kwa hayo mengine ngoja tuyaachie jeshi la polisi, lakini wakiendelea kuchelewa itatulazimisha sisi kutoa taarifa, wasije wakatulaumu kwamba tumeingilia upelelezi, tumeingilia uchunguzi. Tunawaachia waseme yale ya hatua za kwanza ambayo wao wameshamhoji Mdude wakiongozwa na majopo ya viongozi wazito wazito, na wasiposema basi tutalazimika kusema. Niombe kabla ya kuruhusu maswali, mmeona tumepata ugeni wa mbunge wa Mbeya mjini ndugu Joseph Mbilinyi, ni mjumbe wa kamati kuu, anatokea kanda ya Nyasa. Tulipomwambia kwamba tuna kikao na waandishi wa habari, ameona naye aje aweke uzito wa tukio hili kwa kushiriki pamoja nasi. Tunamkaribisha sana. Niombe kwa hatua ya sasa nikaribishe maswali na ndugu Makene, karibu uratibu maswali kuja kulijibu swali kwamba imekuwaje tukaruhusu polisi kufanya interrogation wakati bado mgonjwa yuko kwenye hali mbaya. Halikuwa jambo rahisi kihivyo. Alipofika RPC na RCO asubuhi, halikuwa tu jambo rahisi kwamba wamhoji. Lakini sisi viongozi wetu kule walipotupa taarifa, tukawaambia maadamu Mdude anaweza kuongea japo kwa shida, aeleze hayo machache ambayo anayafahamu, anayakumbuka, kwa sababu hatujui bado Mdude ana madhara gani. Si ajabu walioenda huko theater wakitoka akawa na matatizo makubwa baada ya upasuaji huo, kwa sababu ameumia kichwa, si ajabu akazuiliwa kusema. Kwa hiyo tukataka wangalau atoe yale maelezo ambayo kile chochote polisi wanachomuuliza kama anaweza kukisema au anakikumbuka basi aseme, ili polisi wasije wakasema amekataa kuhojiwa, kwa hiyo wanashindwa kuendelea na uchunguzi. Lakini la pili, mnaonaje kwamba kwa nini tusimpeleke nje ya nchi kwa ajili ya matibabu? Ni mapema sana kusema. Nimewaeleza ndugu waandishi wa habari kwamba tunapozungumza hapa ameingizwa theater baada ya vipimo. Huyu ni mtu ambaye hatujui tangu Jumamosi amepitia hali gani, amelishwa nini, amekunywa nini. Hatuwezi tukakimbiza tu haraka kwamba tumpeleke nje ya nchi wakati bado madaktari wa Mbeya hawajatoa hata taarifa ya awali kwamba huyu mgonjwa ameumia kwa kiwango gani. Mnakumbuka hata ndugu Tundu Lissu haikuwa tu baada ya pale akakimbizwa Nairobi. Kuna hatua ya kwanza madaktari wanaita resuscitation, ya kumrudisha kwenye hali yake ya kawaida kwanza. Ni hatua muhimu katika matibabu. Kwa hiyo kwa hatua ya sasa Niseme tu hata katibu mkuu ameagiza kwamba tufuatilie kwa karibu, katibu mkuu wa chama, taarifa ya madaktari, ndipo tufanye uamuzi wa hatua za matibabu ya ziada. Kwa hiyo hilo liko kwenye process. Ndugu John wa Daa Mpya, ultimatum kwa polisi, wakati tunajua kwamba uchunguzi ni swala linalochukua muda. Sikusema polisi watoe taarifa za uchunguzi, kama ulinisikia. Watoe taarifa ya awali ili kuondoa hili wingu.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.